Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Karibuni sana kwa mara nyingine. Hiki ni Kifungua Kinywa, tupo sehemu yetu ya tatu kwenye Pata Ufahamu Mwana wa Mungu. Karibuni na uweze kujifunza neno la Mungu kwa ajili ya kuweza kufahamu na kuzishika sheria zake na kujua nini ambacho unastahili kukifanya ambacho kinakuwa ni msaada tosha katika maisha yako ya kiroho, na hata pia unaweza kuishi katika maisha yako kimwili endapo ukiamua kuchukua maamuzi na kufanyia kazi yale ambayo unafundishwa kupitia Kifungua Kinywa. Na kama nilivyokuwa nimekuambia leo kwenye Pata Ufahamu, tutakwenda kujifunza somo linalosema Agano la Maji ya Uzima. Hili ndio somo la leo ambalo tutakwenda kujifunza. Kwa hiyo kaa tayari, mtu wa Mungu yuko hapa kwa ajili ya kazi hiyo. Alishaamua kuifanya kazi hiyo kwa sababu ndio aliyoitiwa. Kwa hiyo alishajidedicate kuhakikisha kwamba anakutengeneza kiroho daima siku zote uweze kufahamu nini ambacho utakuwa kukifanya. Mtu wa Mungu, shalom.
Amina, amina.
Shalom.
Shalom, shalom. Basi twende moja kwa moja tukamshukuru Mungu. Baba unayeishi na kutawala mbinguni na duniani, wewe ndiye Mungu wa wote wenye mwili wanaolicha jina lako. Wewe ukiwa umeketi katika kiti chako cha enzi, unamiliki na kutawala mataifa wote, na wale wote wakuitao wataokolewa na kuponywa. Maana mkono wako si mfupi usiweze kuokoa wala kuponya, wala sikio lako si zito lisiweze kusikia waombaji au waombao na wakuitao unawasikiliza. Mungu, tega sikio lako na kusikiliza wenye haki wanapokulilia na kuwaponya na kuwaponya na tabu zao zote na shida zao zote. Baba, asubuhi ya leo ukawaponya watu wako wanaokulilia mchana na usiku kwa ajili ya matatizo na mateso wanayokutana nayo. Ingawa neno lako linasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Ninajua unaenda kuwaponya watu wako mateso yao, wagonjwa unakwenda kuwaokoa, wafu unaenda kuwafufua, matumbo yasiyozaa unaenda kuyafufua, mimba zilizokufa unaenda kuzifufua, na mikono inayozaa mapooza inaenda kufufuliwa. Kila kilichokufa kwenye maisha ya mtu huyu kinaenda kufufuliwa, kwa maana Mungu wetu anafufua, anaponya, anaokoa, anainua. Ndio maana anaitwa Jehova Rafa, Mungu aponyaye, ambaye hatatia maradhi juu ya awaye yote anayemwamini na kumkimbilia na kumtegemea na kumtumaini. Baba uliyeumba mbingu na nchi, kwa ajili ya utukufu wa jina lako tunaweka kipindi hiki mikononi mwako na msikilizaji wangu popote pale alipo. Naliweka anga la Tanzania na watu wake na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wote walio na mamlaka na wote walio kwenye viti vya enzi. Mungu ukawatiishe ili waweze kujua ya kwamba wewe ni Mungu. Asante kwa kutuponya na majanga kutoka mashariki ya mbali. Asante kwa kutuponya na kila hila na mbinu za yule adui ambazo zinainuka kwa ajili ya kudhoofisha na kutufanya tuweze kuogopa na kujaa hofu kinyume na mapenzi yako juu ya maisha yetu. Ninamweka Mtanzania huyu ambaye analala kwa waganga na kesha kwa waganga, anatumikishwa kuwa mtumwa na haoni aibu wala haya na wala hapendi hata kusikia jina la Yesu. Na leo Bwana, ninatiisha mamlaka hizo zote zinazowatawala na mioyo yao na vinywa vyao vinavyokiri udhaifu katika jina la Yesu, amen. Basi niweze kukurudisha tena kwenye somo la jana, na nilisema ya kwamba kuna ahadi za Mungu ambazo zinaishi, na tuliona Mungu aliweka agano na watu wake kutoka kitabu cha Mwanzo, na aliendelea kuweka agano na Ibrahimu pia, na akasema agano langu la kuuzidisha uzao wake na kuwa taifa kubwa litaendelea kusema au litaendelea kutamkwa Na litaendelea kutenda kazi. Kwa hiyo tunaona maagano yote ambayo Mungu aliyaweka huwa hayavunjwi na wala hayawezi kuondolewa. Ila kuna maagano ya adui ambayo huwa tunayafanya bila sisi kujua au kwa kujua, na tunajikuta yanasababisha mateso kwenye maisha yetu. Na tuliona kwamba ili uweze kufanikiwa katika maisha yako na lile agano la uharibifu lisiendelee kutenda kazi, ni kumtii Mungu na neno lake, kwa sababu Mungu huwa hana mikataba, hana makubaliano, na wala huwa hafanyi mapatano, zile wanaita negotiation kwa lugha ya Kiingereza, na wala hakuna kucompromise na Mungu. Mungu akisema inakuwa ni sheria, na sheria inakuwa agizo, na hilo agizo ndio linafanya kuwa uzima wa mtu au uhai wa mtu. Kwa hiyo agano la Mungu kwa wanadamu ni zile ahadi ambazo amezitoa au zimetolewa na Mungu kuja kwa kila mwanadamu, ambaye kwa upande Mungu anaposema nini kifanyike, mwanadamu anatii. Na anapotii ili ahadi zake yule Mungu ziweze kutimia kwa yule anayetii. Kwa hivyo Mungu anaposema kupitia zile ahadi zake au neno lake, basi mwanadamu anachotakiwa ni kupokea kila ambacho ameahidiwa ili zile ahadi ziweze kutimia. Upande wa mwanadamu una jukumu kubwa sana la kutii ili zile ahadi ziweze kutimia na kuweza kulifunga lile agano na Mungu kwetu, ni utii wako kwa kile ambacho Mungu amekiahidi kwako. Uaminifu wa Mungu ndio anaotumia kama ulinzi, kwa lugha ya Kiingereza kama security kwenye zile ahadi zake. Mungu anapofanya jambo hili, Mungu huwa hatoi ahadi kwamba wewe utakapofanya hivi mimi nitafanya hivi. Yeye Mungu ameahidi ili mradi uweze kutii. Na tunaona ya kwamba uaminifu wake ni mkuu sana kiasi kwamba Mungu anaposema neno lake linakuwa sheria kwake yeye mwenyewe. Mungu kabla hata kuwa ahadi na kuwa agano kwetu. Kwa hiyo Mungu anaposema inakuwa sheria, sheria inakuwa agizo, na agizo linakuwa ni ahadi zinazotimilizwa kutokana na utii wako katika uaminifu wa Mungu. Kwa hivyo kila mtu anatakiwa kutii au anapaswa kutii kama Mungu alivyotuambia, na kwamba atatimiza zile ahadi kupitia ule utii wetu. Kwa kuwa yeye Mungu na pia yeye ni mwaminifu sana. Niliwahi kufundisha somo Mungu ni mwaminifu. Na leo sisi tunabarikiwa kwa kuwa kuna agano kati yetu na Mungu, kama alivyoweza kuweka agano na Ibrahimu, na lile agano lake na Ibrahimu ndio linalofanya kila mwamini anayempokea Kristo Yesu anaishi chini ya lile agano la kubarikiwa. Kwa nini lilikuwa ni agano? Kama yalivyo maagano yote ambayo Mungu aliyafanya na watu wake, Mungu anatuahidi kwamba atatufanyia kila kitu kizuri, lakini sisi tunachotakiwa kufanya ni utii. Bila utii, agano la baraka haliwezi kufanya kazi na wala haliwezi kutenda kazi wala kuzaliwa. Hata kama utatamkiwa na maaskofu wote Tanzania au dunia nzima au manabii wote wa dunia wakutamkie baraka, lakini kama wewe sio mtii kwa zile ahadi za Mungu kwenye maisha yako, maana agano linazaa ahadi. Hata ukienda kulala chumba cha Papa Francis leo, ukawa unampikia chai na hata unamnawisha miguu, bado zile ahadi haziwezi kutimia. Kinachotakiwa ni utii. Kama hatuwezi kutii, zile baraka haziwezi kufika tulizoahidiwa kupitia lile agano ambalo limezaa ahadi za kuweza kutimilizwa. Labda kufanikiwa, kama unajua tofauti ya kufanikiwa na kubarikiwa.
Kuna mambo mawili yanayotokana na agano na zile ahadi za Mungu na maisha yetu ya kawaida. Kuna kufanikiwa na kuna kubarikiwa, ambako Abrahamu baba yetu wa imani aliweza kupokea baraka za Mungu, na kupitia zile ahadi za baraka za Mungu ziliweza kumfikiria pamoja na kizazi chake chote mpaka leo. Kwa hiyo kuna mambo mawili, unaweza ukafanikiwa kimaisha lakini usiwe na baraka za Mungu, kwa sababu wewe sio mtii wa lile agano na zile ahadi haziwezi kutimia kwenye maisha yako. Na ndio maana Mungu alipozungumza na Ibrahimu kitabu cha Mwanzo sura 12 mstari wa 3, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaani nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Umeona? Kwa hivyo baraka zinatokana na agano ambalo Mungu amelifanya, na zile baraka lile agano linazaa ahadi ambazo zinageuka kuwa baraka. Na Mungu huyo huyo anaendelea kumwambia Abrahamu katika kitabu cha Mwanzo sura 18, anasema yeye atakuwa baba wa taifa, wa mataifa, atakuwa taifa kubwa, na kwake mataifa yote ulimwengu wote utabarikiwa. Na hapa tunaona kitabu cha Mwanzo, zile ahadi ambazo tumesoma kwenye ile kitabu cha Mwanzo, Mungu akimbariki Abrahamu, Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka 3, na tunaona Mwanzo 18 mpaka 18, Mwanzo 18 mstari wa 18, baraka hizi zinawafikia mpaka Wasukuma, zinawafikia mpaka Wahaya, Wasumbwa, Waha, Waangaza, Wasubi, Wazinza, Wakerewe, Wakara, Wakuria, Wajita, Waikizu, Washashi, Wapogoro, Waluguru, Wahehe, Wandali, Wapangwa, Wanyakyusa, Wafipa, na kadhalika, mpaka kusini, mpaka wa Msumbiji wote. Kwa hiyo hizi baraka ambazo zinatokana na ahadi za Mungu kwa utii wa Abrahamu au Ibrahimu zinawafikiria mataifa yote. Kwenye agano lake na Mungu kuna maagano mengi sana, na katika yale maagano mengi, zile ahadi ambazo Mungu amezisema kwetu ndiyo maagano yake kwetu. Kwa hivyo ukisoma kitabu cha Zaburi ya 138 mstari wa 2, tunamuona Daudi hapa akizungumza jambo fulani, na tunaona Daudi anazungumza na Mungu juu ya tabia yake, tabia ya Mungu, na anasema Mungu hajali sana kuangalia zile ahadi zake kuliko hata jina lake. Unaona, yani kuwa Mungu, yani Mungu anaangalia zaidi agano lake kuliko jina lake, kujitukuza au kulitukuza, kwa kuwa yeye ni mwaminifu sana kuliko hata kuonyesha kuwa yeye ni Mungu. Mungu hatishi wanadamu kwa sababu ya ukuu wake na mamlaka yake, bali anachokiangalia ni zile ahadi zilizozaliwa na lile agano. Tuone Mungu anasemaje. Daudi anasemaje juu ya Mungu? Tuanzie mstari wa kwanza. Anasema hivi: nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu. Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umekaza ahadi yako kuliko jina lako. Mungu anakazia ahadi zake kuliko jina lake, na wala hatuhimizi sisi tulishike sana jina lake, bali tuzishike zile ahadi zake. Kwa hiyo tunaona Mungu katika maagano yote ambayo ameweza kuyaweka na mwanadamu na zile ahadi ambazo Mungu amezisema ndiyo maagano yetu kwetu. Kwa hivyo tunaona ahadi za Mungu ni muhimu sana kuliko jina lake.
Na kwenye Agano Jipya tunamuona Yesu anafanyika kuwa Agano Jipya. Tunaona kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 27 na 28, Yesu akatwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Na hapa tunaona damu ya Yesu inawezaje kuwa agano au agano jipya, na inapomwagika kama ahadi ya sisi wanadamu kuondolewa dhambi kupitia damu yake. Tukisoma Yeremia ile sura ya 31 mstari wa 31 hadi 33, ndipo lile neno linatimia au unabii wa kumwagika damu ya Yesu ambayo inageuka kuwa ahadi au agano jipya kwa ajili ya ondoleo la dhambi kwa kila atakayeliamini jina lake. Hebu twende kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 31 mstari wa 31 hadi 33. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli. Unaona kuna agano la kale ambalo alifanya na wakina Nuhu, alifanya agano na wakina Ibrahimu na kadhalika, mpaka Musa, mpaka manabii wote, lile agano jipya, agano la kale. Lakini katika agano la kale kwenye kitabu cha Yeremia anasema, angalia siku zinakuja nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri. Unaona, watu wengi hawajui agano jipya limetokana na nini. Ni ahadi ya Mungu kwa kizazi kitakachokuwa kimezaliwa baada ya uzao mpya, ambapo Yesu atakapokuwa amezaliwa ndipo Mungu atakapofanya agano jipya na taifa la Israeli. Na anatofautisha lile agano alilolifanya na wana wa Israeli au baba zao kule jangwani, na anafanya agano jipya ambalo agano langu hilo walilivunja. Unaona, walilivunja lile agano la kwanza, wakalihalifu au wakaharibu sheria yake au ahadi zake wakazikataa. Kwa hiyo lile agano likawa halina nguvu. Ndio maana Mungu analeta agano jipya. Ingawa nalikuwa mume kwao. Mume, unaona Mungu ni mume kwao. Sasa watu ukisema Mungu ni mume wangu, wanasema sasa huyu anatukana kabisa, Mungu haoi. Lakini hapa anasemaje? Ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Mstari wa 33, bali agano langu hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitatia sheria yangu ndani yao, na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Hilo ndio agano jipya ambalo Mungu alilifanya na nyumba ya Israeli, sio agano la kale. Mungu anaposema atafanya agano jipya na nyumba ya Israeli, wakati huo hawi kwa kuandikwa kwenye mawe kama sheria za Musa, yani kwenye zile mbao mbili, bali agano lile litaandikwa ndani ya mioyo. Leo mtu hawezi kusema mimi ninashika sana zile sheria amri 10, na kuna dini fulani yenyewe ni amri 10, yenyewe inafundisha habari ya amri 10. Zinaandikwa kwenye mbao za mioyo ya wanadamu, kwenye mbao za nyama, sheria zote au neno lake. Na kila mtu atamjua Bwana bila hata kuambiwa, atazijua sheria zake bila hata kufundishwa. Imani juu ya Yesu ni sheria moyoni mwetu. Kila mtu anatakiwa muamini Yesu. Uwe Muislamu, uwe mpagani, uwe nani, uwe Budha, lazima umwamini Yesu. Kwa sababu kila mtu anajua Yesu yupo. Maanake ni neno la Mungu ambalo kila mmoja limeandikwa kwenye moyo wake. Lakini imani iliyo na matendo, kwa kuwa imani isiyokuwa na matendo imekufa. Kwa hiyo ni muhimu sana wana wa Mungu kutambua hayo. Na ndio maana nitakupeleka kwenye agano la maji ya uzima, tuone ilianzaje hilo agano la maji ya uzima. Sasa kama dhambi isingeingia duniani, Biblia isingekuwepo kabisa, wala kusingekuwepo na maagano haya.
Agano Jipya pia lisingekuwepo, hata la kale lisingekuwepo. Ni baada ya dhambi kuingia. Anasema baba zao walilivunja lile agano langu la awali, ndio maana ninafanya agano jipya ambalo litakuwa ni ahadi zangu na jina langu litaandikwa kwenye mioyo yao bila hata makaratasi. Na maanisha hivi, hata Yesu asingekuja duniani, kwa sababu yeye alikuja kufanya jambo ambalo ni kutimiliza lile agano jipya, na wala Yesu asingekufa tena msalabani. Kila kilichofanyika baada ya dhambi kuingia kilikuwa ni kwa ajili ya kurejesha uhusiano. Agano jipya ni kurejesha uhusiano kati ya Mungu na mwanadamu. Labda nikupe tafsiri ya ule msalaba. Watu wengi wanavaa ule msalaba, wanaweka mbao kwenye makanisa, wanaweka alama ya msalaba kwenye makaburi, mpaka kwenye majengo ya ibada. Ile alama ya kujumlisha ni kurejesha uhusiano kati ya mwanadamu na Mungu, na ndio maana ile alama ya kujumlisha. Haleluya, uko pamoja na mimi? Kwa hivyo wakati ule wa wakina Musa, Ibrahimu na wote walikuwa na kazi moja tu ya kurejesha uhusiano wetu na Mungu. Ndio maana unaona hata aliyeyafanya kule Misri na jinsi alivyoweza kuwatoa, akawavusha kwenye bahari ya Shamu, bahari ikatindika maji wakapita, akafanya matendo ya kushangaza. Yote hiyo Mungu alikuwa anataka aonyeshe mahusiano na kurejesha yale mahusiano. Israeli linafanyika kuwa taifa teule kama alama symbolic, na tunaona hawa ambao walikuwa ni alama au kielelezo chetu na Mungu au uhusiano wake na Mungu au uhusiano wao na Mungu, wanaanguka mara nyingi dhambini kiasi ambacho wanapelekwa utumwani mara miaka 430, lakini bado dhambi haikuwaacha, iliendelea kuwashikilia. Umeona? Kwa hiyo Mungu pamoja na kwamba alijaribu kufanya kila alichokifanya ili arejeshe uhusiano, lakini ile dhambi ya asili iliendelea kuwashikilia. Ukisoma kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 17 inatuambia uhusiano mbaya kabisa uliopo kati ya hii miili yetu na roho zetu. Ndio sababu tunapata shida sana kutenda mema kwa sababu ya asili yetu baada ya dhambi. Na angalia, watu wengi hawapendi kutenda mema kwa sababu ya ile asili ya dhambi. Na ukiona kitabu cha Wagalatia hapa, Mtume Paulo anaainisha kuhusu habari ya mwili na roho. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 17. Tuanze mstari wa 16. Basi nasema, enendeni kwa roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zinapingana. Kwa hiyo unaona mwili unatupelekea sisi kutuangamiza au kuangamiza yale ambayo Mungu aliyakusudia kwa ajili yetu au mema kwa ajili yetu. Mungu apendezwi sana na hilo. Mungu ndipo alipomtuma mwana wake wa pekee Yesu Kristo, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Yesu alikuja kufanya majumuisho ya maagano yote na kuyaweka kwenye damu yake Yesu kwa ajili ya ukombozi wetu. Ndio maana damu ya Yesu ilichuruzika na maji yalitoka ubavuni mwa Yesu ili yaweze kunena mema kwa ajili ya watu. Ndio agano jipya ambalo limefanyika kwa damu na kwa maji. Ndio maana Yesu ndiye agano letu jipya. Agano letu jipya ni Yesu, sio kitabu. Maana watu wengi wanajua agano jipya ni kitabu chenye vitabu 27. Ni Yesu ndilo agano jipya, na huyo ndio chanzo cha baraka zote ambazo kila mwanadamu anatakiwa kuzipokea baada ya kumpokea Yesu. Kwa hiyo huyu Yesu ambaye alikuja kama agano jipya alikuja kujumuisha, ni sawasawa na ile alama ya kujumlisha, kutoa huku kupeleka huku. Kama ulikuwa kushoto, inabidi upelekwe kulia. Dunia pamoja na mbingu, ndio maana kuna ile vertical, ule mstari unaosimama. Ile alama ya hivi ya matawi ya kulia na kushoto ni ile alama ya kujumlisha, ikionyesha kuwatoa wanadamu, kuwaunganisha kwa Mungu au kuwaleta kwa Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wagalatia anasema Mungu alimfanya Yesu afe, yeye asiyekuwa na dhambi, kwa ajili ya wasio haki, ili awalete kwa Mungu. Ndio ilikuwa kazi kubwa ya Yesu, kuwatoa huko kwenye upotevu, uharibifu, ili awalete kwa Mungu watu ambao hawakustahili kuokoka au kuokolewa. Katika yeye kuna kila kitu ambacho maagano mengine yote yalikuwa yakibeba. Na ndio maana ukisoma hapa, tumesoma Yeremia, inazungumzia bado agano jipya, na hata Musa Mungu alimwambia nitakuinulia nabii kama wewe. Kila mmoja anatakiwa amtii, amheshimu Yesu, sio miungu wengine wala sio mitume wengine. Mitume wengine hao ni feki. Yesu anasema ni wezi na wanyang'anyi. Kila mtume ambaye alifanywa au manabii waliotangulia anasema ni wevi na wanyang'anyi. Yeye ndiye aliyekusudiwa, sio mwingine. Aliyekusudiwa alikuwa ni Yesu peke yake kwa ajili ya kuja kuukomboa ulimwengu. Kwa hiyo tunaona tunaposema Yesu tunamaanisha imani katika yeye, na tunaliitia au tunaliita agano la damu. Lile agano la damu litatusaidia ili uweze kupata breakthrough au upenyo katika maisha yako ya kila siku. Tunaona Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16 na 17. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili aje kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. That's all. Kwa hiyo hakuna jambo lingine. Ndio maana unakuta watu bado wanatembea kwenye agano la kale, wanaishi kwenye torati za Musa, wanaendelea kuishi kwenye sheria za Musa. Ni kweli. Ndio maana agano la kale limebeba ujumbe wa habari njema na ujumbe wa Yesu kwa ajili ya wokovu kwa ulimwengu. Kwa hivyo usitembee katika maandiko, tembea katika neno ambaye ni Yesu. Na ukirudi kwenye Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, hapo mwanzo kulikuweko na neno, na huyo neno alikuweko kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu. Hakikufanyika chochote kilichofanyika pasipo yeye. Kwa hiyo yeye ndiyo muumbaji, yeye ndiye aliyesababisha mwanadamu aumbwe kwa sababu ya lile agano jipya ambalo Mungu alilifanya. Kwa hiyo tunaona hili agano letu jipya ambaye ni Yesu, kupitia Yesu katika kuifikia ile nia kuu ya kurejesha uhusiano mwema uliokuwa umepotea kati yetu na Mungu. Tunamuona Adamu. Ukirudi kwenye kitabu cha Mwanzo pale utaona Adamu baada ya kukosa au kumtenda Mungu dhambi au baada ya uasi wa kula lile tunda ambalo Mungu aliwaambia wasile, ndipo mahusiano yale yakavunjika. Ule uhusiano wa Mungu na Adamu ulipotea. Ndio maana Adamu alijificha, akaenda akakaa uchi, akajiona yuko uchi. Mungu akaenda kuwatafuta, akamuuliza Adamu, Adamu uko wapi? Akasema niko hapa. Uko wapi? Akasema mimi nimejificha kwa sababu niko uchi. Kwa hiyo unapokuwa uchi, maana yake unapoteza ushirika wako na Mungu, unapoteza kila potential ambayo Mungu alikusudia iweze kuwa juu yako. Yaani unapoteza kibali, unapoteza rasilimali zote, unapoteza baraka zote kwako. Na nitaelezea mambo kadha wa kadha kwenye ile agano la maji, ili haya yote ambayo nimeanza kuyadadavua au kuyafafanua yaweze kueleweka vizuri. Unajua watu wengi hawajui vizuri Biblia na hawajui neno la Mungu linasema nini. Kwa hiyo mtu anaweza akasimama hapa akaanza kusema sema maneno mafyo. Wachezaji wa mpira waliwahi kucheza mpira nani?
Shuleni.
Anasema amepiga fyongo. Goli ameliona, yuko peke yake na golikipa, anapiga fyongo. Unajiuliza kwani mguu ulikuwa umeelekea kushoto au ulikuwa umeelekea kulia? Umeona? Kwa hiyo hata wanadamu wanaishi maisha ya fyongo.
Yaani yasiyolenga kwenye kile ambacho Mungu amekikusudia. Kwa hiyo tunapoliharibu au tunapoliharifu agano ambalo Mungu ameliweka kwetu na tunapomkataa Yesu, ni sawa sana kuishi maisha fyongo ambayo hayawezi kuwa na direction au yasiyokuwa na shabaha. Na tunamuona kama Mungu amelifanya agano letu kupitia huyu Yesu ambaye ni agano jipya. Kwa kila mwanadamu anayeishi chini ya mbingu au juu ya ardhi au chini ya jua, ni lazima aliishi ili agano ambaye ni Yesu. Na tukienda kwenye dhana ya ujumbe, Yesu ni jumla ya maagano yote kupitia damu yake aliyoimwaga pale Golgotha au pale Calvary. Kwa hiyo tunapoona damu inamwagika, maana yake ile ndio uthibitisho wa kutimizwa kwa lile agano au kutimia lile agano. Kwa mfano, maagano yote yalifanywa kwa damu, yalitakaswa kwa damu. Na ndio maana kulikuwa kunatolewa kafara, damu zinamwagwa za wanyama na wakinyunyizia mimo ya milango mpaka madhabahu. Kila kitu kilichokuwemo kwenye nyumba ya ibada kilioshwa au kilitakaswa kwa damu, ili lile agano la damu liweze kutimia. Na Yesu mwenyewe ndiye aliyekuwa mjumbe wa agano jipya, na yeye ndiyo agano jipya kwa ajili ya kutimiliza, kurejesha ule uhusiano wetu uliopotea. Na tukienda kwenye kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa 10 na mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu, alisema zamani na baba zetu katika manabii. Leo watu wengi wanajiita manabii. Oh, mimi nabii, nimeonyeshwa, Mungu amesema na mimi. Sikiliza mwana wa Mungu, usisababishe ajali. Usisababishe ajali, hiyo ni ajali. Na watu kwa sababu ya kutokujua nini Mungu amekusudia kwa ajili ya mtu, anasikiliza propaganda na maneno ambayo yanaweza akapotosha. Sikiliza, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi, kwa njia nyingi. Mungu alisema na baba zetu kwa njia ya manabii au katika manabii. Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana ambaye ndio agano jipya. Sio yale maagano ya zamani yaliyofanywa na wakina nani. Ni kweli tunaweza tukachukua reference, tukanukuu vifungu vya Biblia tukilinganisha na sasa, tuone wa zamani walifanya nini na Mungu alikuwa anasema nao nini, na sasa Mungu anasema nasi kupitia nini. Mungu anasema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Kwa yeye aliufanya ulimwengu. Ina maana ulimwengu usingeumbwa kama Yesu asingekuwepo, lakini ulifanywa ulimwengu kwa sababu Yesu ndiye aliyefanywa ili ule ulimwengu uweze kufanyika. Na ndio maana anaitwa nguvu ya Mungu, siri ya Mungu. Watu wengi hawajajua. Mtu anaweza akasema mimi ninakuona hapo ulipo, sasa mimi nitakutabiria, nitakufanya. Acha propaganda. Unatakiwa ueleze Yesu ndiye anayefanya, ambaye ndiye agano, yeye ndiye anayeponya. Na ndio maana tunalitumia jina la Yesu, hatutumii jina la Mwemezi kuponya, tunatumia jina la Yesu ambaye ni nguvu ya Mungu, ndio siri ya Mungu ya uumbaji, siri ya Mungu ya uponyaji. Na ndio maana tunapolitumia jina la Yesu ambaye ni mjumbe wa agano jipya na anayehakikisha lile agano jipya linatimilizwa kwa watu katika ile ahadi ya kurejeza uhusiano wa Mungu na watu. Watu wengi wanateseka, hawajajua. Ngoja mimi nitakufundisha kwenye agano la maji hapa. Utaona maji ya uzima. Utaona ni kitu gani ambacho unatakiwa ukifanye. Na nimetangulia kukuambia kwamba utii wako ndio utakao kupelekea wewe kuziishi zile ahadi ili ziweze kufanyika kuwa agano lililo hai au lililo bora. Na tunaona wale mababa zetu au mababu zetu wa zamani, wakina Abrahamu, wakina Nuhu, wakina Musa, waliongea na Mungu kwa njia ya namna nyingi, lakini sasa yupo Yesu. Wale manabii wa zamani hawasemi tena. Kuna reference kwenye Biblia inayoonyesha kwamba kuna manabii wa zamani, manabii wakubwa, manabii wadogo, na Mungu aliwatumia kwa njia moja ama nyingine akasema nao, lakini kwa njia ya mafumbo ambayo haikueleweka. Na ndio maana ukisoma vitabu vingi vya Agano la Kale, Kama mtu ukiwa uelewe ukavifuata, unaweza ukaanza kuwa mganga wa kienyeji. Ukifuata walivyokuwa wakifanya, utakuwa mganga wa kienyeji. Na ndio maana kuna uganga mwingi wa kistaarabu ambao umeanzwa makanisani, kwa sababu watu wengi wanachukua kama maandiko yalivyo. Anasema andiko huua, bali roho huisha. Yesu ni roho, anasema maneno niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Kwa tunapomuona Yesu ambaye alisulubiwa, akafa, akaja kama mjumbe wa agano jipya, na ni agano jipya ambalo linarejesha uhusiano wetu, basi inakuwa rahisi kumwendea yeye na kuweza kupata neema ya wokovu. Na tunaona Yesu ni mkombozi wetu ambaye yeye ndiye anayeyabeba maagano yote, agano jipya, agano la kale na agano jipya. Na maagano haya yamejumlishwa pamoja, yeye akiwa mrithi wa yote, mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Wale mababu zetu na mababa zetu waliongea na Mungu kwa njia namna nyingi, lakini sasa yupo Yesu ambaye ni mkombozi wetu, ambaye katika maagano hayo yote yaliyojumulishwa ndani yake kuna damu yake ambayo tunajua inasema, inanena mema au inatamka mema juu ya kila anayeliitia jina la Bwana. Tunaona kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9 hadi wa 13. Kama ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kuwa Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu au kutoka katika wafu, utaokoka. Ule mstari wa 10, kwa maana mtu anapoamini moyoni mwake huhesabiwa haki, na anapokiri kwa kinywa chake huokolewa au pokea wokovu, upata wokovu. Kama yasemavyo maandiko, hakuna amwaminie ambaye ataaibika. Kwa hiyo unapomwamini huwezi kuaibika. Mstari wa 12, kwa maana hakuna tofauti kati ya wote, naye huwabariki wote wamwitao. 13, kwa maana kila mtu atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Bwana ni nani? Yesu ndiye Bwana wa yote. Yeye ndiye mrithi wa yote. Yeye ndiye aliyepewa mamlaka yote juu mbinguni na duniani. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 28 ile mistari ya 18, 19, 20, utaona anasema nimekabidhiwa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hivyo tusipotii ahadi zake na agano lake lililozaliwa na zile ahadi, basi kuna adhabu zake, na tunapotii kuna zawadi ambazo zinatokana na utii wetu. Wakristo wengi tunaambiwa kuhusu agano kwa namna ambayo ni kama mkataba. Hapana, agano sio mkataba. Hata jana nilifundisha kwamba Mungu ameweka agano na sisi kwa namna ambayo tunaweza kujadiliana. La hasha, Mungu hajaweka agano na kujadiliana na Mungu. Na watu wanapoenda kwenye kile kitabu wanasema tuojiane, wanadhani kuojiana na Mungu ndio agano lile linatimia. Agano lilishatimia, ili mradi wewe umtii kwa zile ahadi, na lile agano litakwenda kusababisha baraka kwenye maisha yako. Hili ni kosa sana na halina namna nyingine ya kuliita zaidi ya kuliita kosa. Tunaweza tukaliita kosa au tukaita dhambi, kwa sababu tunamlinganisha Mungu na mwanadamu, tunalinganisha agano lake na mikataba na makubaliano, agreement na contract. Mungu hana agreement na contract. Na jana nilieleza hapo kidogo kwa wale ambao wamesomea masuala ya sheria ya mikataba au sheria ya biashara, kuna vitu vya namna hiyo. Barabara haiwezi kujengwa kama hakuna contract iliyosainiwa na agreement ya makubaliano. Kwa hiyo tunaona vitu vya namna hiyo. Mungu hana hiyo. Mungu akisema inageuka kuwa sheria, na sheria inakuwa agizo, agizo linazaa ahadi, ahadi zinazaa agano ambalo linatimilizwa kwa kila amwaminie. Kwa hiyo Mungu anapofunga agano na mwanadamu kwa njia ya utii wake, na sio makubaliano. Hapa tunaona kabisa ya kuwa sio mkataba ambao Mungu ameufanya na mtu, maana mkataba ni mpaka pande mbili ziweze kukubaliana na ziweze kusaini au kutiliana saini. Sasa wapi kwenye Biblia Mungu ameongea negotiation? Nafikiri haipo. Kwa hivyo wana wa Mungu, nafikiri mmeelewa hapo kwamba Agano Jipya ni Yesu mwenyewe, na yeye alikuja kurejeza au kujumuisha yale maagano, Agano la Kale na Agano Jipya, ili kutuletea ukombozi mpya wa fikra, ukombozi mpya juu ya imani ambazo tulikuwa tumezirithi, imani ambazo hazituonyeshi Mungu wala hazimfunui Mungu. Jumapili ile nilifundisha kwamba Mungu atupe roho ya hekima na roho ya ufunuo katika kumjua yeye, na anayesababisha tumjue yeye ni Yesu. Yeye ndiye anayemfunua Mungu, ambaye ni siri ya Mungu, ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo ukimjua Yesu au ukimwamini Yesu na kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi ule ufunuo wa kubarikiwa na baraka zote ambazo zilinenwa katika agano lote na ahadi zake utatimia. Sasa twende kwenye sehemu ya pili ya agano la maji ya uzima. Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 10 hadi 14. Tunamuona baada ya mwanamke Msamaria kukutana na Bwana Yesu. Tunamuona Bwana Yesu akimwambia. Hapo ndipo tunaanza fundisho la maji ya uzima. Ule mstari wa 10. Kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Haleluya. Kama angalijua karama ya Mungu, naye akwambiaye nipe maji ninywe, ungelimpa maji, naye angelikupa maji yaliyo hai. Kama kuna maji ambaye hayakuwepo ulimwenguni tangu kuumbwa kwa misingi ya dunia, ni yale maji ambayo Yesu aliyabeba ubavuni mwake. Mungu aliyatoa katika mwili wa Yesu ili haya maji yawe agano kwa kila atakayeliamini jina la mwana wake Yesu. Baada ya kifo chake pale msalabani, tunamuona askari mmoja akienda kumchoma Yesu mkuki ubavuni. Ile Injili ya Yohana sura 19 mstari wa 34. Tutarudi kwenye kile kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 4. Lakini askari mmoja wapo alimchoma ubavu kwa mkuki, mara ikatoka damu na maji. Kwa hiyo kuna agano la damu na kuna agano la maji. Sasa mimi nataka nizungumzie agano la maji. Haya ndiyo yale maji ambayo Yesu alikuwa ameyabeba, yaliyokuwa yamebeba uzima. Ndiyo Yesu anaitwa maji ya uzima, maji yaliyo hai, maji ya uzima. Ndio maana anasema mtu atakayeyanywa haya maji hataona kiu kamwe ya kitu chochote ambacho kinaweza kikamuondoa kwa Mungu au kwenye uhusiano wake na Mungu. Tukirudi kwenye kitabu cha ile Injili ya Yohana sura ya 4, tuone hii habari ilianzaanzaje. Maanake mimi nimeanzia hapa katikati kwamba kama ungelijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungelimuomba naye angelikupa maji yaliyo hai, yani maji ya uzima. Kwa hiyo wana wa Mungu, ukisoma vizuri Biblia inazungumzia kurejesha uhusiano, na Yesu ndiye mrejeshaji wa uhusiano uliovunjika au lile agano lililokuwa limevunjwa na babu zetu. Hivyo basi, uzima ni ile hali ya ustawi. Nataka sasa nianze kudadavua nini maana ya uzima unaotokana na yale maji. Kwa hivyo mtu anapokunywa yale maji kwa imani, maana yake watu wengi wanafikiri maji yale yakiombewa na nabii au mchungaji au mtume yanageuka kuwa yale maji yaliyo hai au maji ya Yesu yaliyotoka ubavuni mwake.
La hasha, wala sio maji ya baraka. Ile ni medium. Medium ni kitu ambacho kinaenda kutoka kinakuwa katika hali fulani. Kwa mfano kama maji. Maji si ni maji tunayanywa. Lakini sasa kwa namna moja ama nyingine inakuwa ni kitu kinachomfikia mtu kikiwa kimebeba ujumbe. Inaitwa medium. Ni kitu kinachosababisha kiwe katikati ya mtu na yale maji na lile kusudio la yale maji, inaitwa medium. Kwa hiyo maji hayatumiki kama uponyaji, hayatumiki kama sijui nini au chumvi au mafuta. Ni medium, ni kitu ambacho kinagusa maisha ya mtu kupeleka ujumbe kwenye eneo labda lililoharibika kwa imani. Sasa yale maji ya uzima ni ile hali ya ustawi. Pili ni hali ya ufanisi, kufanikiwa, kubarikiwa, afya bora, maongezeko. Na ndio maana ukisoma ile Yeremia sura ya 17, Yeremia sura ya 17, tuone hapa vitu ambavyo vinatokana na lile agano la maji. Turudi kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 5. Bwana asema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo na ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala halitahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Tuachie hapo kabla hatujaenda ule mstari wa 9 na wa 10. Tunaona katika vifungu hivi vyote vinaelezea makundi ya watu wanaoonekana kimaisha, wanavyoonekana kimaisha baada ya kukosa lile agano jipya kwenye maisha yao ambalo linatamka uzima juu ya maisha ya kila mwamini. Kundi la kwanza ni mtu aliyeko katika laana, na matokeo ya laana ni maisha ambayo yanazaa ufukara, yanazaa maisha ya ukame, yanazaa ukiwa na mahame, yanazaa uduni na udhaifu. Huko ndiko kunakopatikana maradhi, magonjwa, umaskini na taabu zote na mahangaiko yanasababishwa na kukosa uzima au yale maji ya kustawisha. Kwa hivyo haya maisha ni maisha ya mtu ambaye amekata tamaa kabisa, ni sawasawa na miji iliyobomolewa au iliyosambaratika kabisa, ni maganjo, magofu. Kwa sababu mtu huyu lile agano halifanyi kazi kwa sababu ya kumkataa Yesu. Anakuwa ni mtu wa mahame, mtu wa ukiwa, mtu wa ukame, mtu wa ufukara, mtu wa uduni na udhaifu. Kwa unakuta vitu vingi vinamwandama mtu. Nimekuwa nikiangalia, napita maeneo mbalimbali, vijana wengi wa bodaboda wanapenda kwenda kwa waganga. Vijana wengi wa bodaboda, ninyi mnaopanda bodaboda, sio wale watu, sio watu, yale ni mapepo. Kwa sababu mtu anapokwenda kufanya ibada zozote kwa mganga, maanake ni ibada za mizimu na mashetani, anapandikiziwa roho chafu. Mganga kazi yake ni kuingiza roho chafu ndani ya mtu anayemwendea kufanya ibada. Maanake anapokwenda kuaguliwa, maanake anaenda kujazwa roho nyingine. Ndio maana unaona hawana hofu na kifo. Anaweza akawa anachomekea gari, lori, basi, na ndivyo wanavyokufa. Na majeraha wanaojeruhiwa wengi ni watu wa bodaboda na wanapenda sana kwenda kwa waganga. Haya ni maisha mabaya ya kukosa maji ya uzima, agano la maji ya uzima. Kwa sababu hawaamini juu ya Mungu, wanaamini juu ya shetani. Hawaamini juu ya uzima, wanaamini juu ya kufa.
Sikiliza, usiwe mji uliokufa ukabaki kuwa magofu. Watu wengi wameiacha imani. Ni sawasawa na watu waliokimbia mji ulio na magofu, ni sawasawa na mji uliokufa. Ni mahali pasipofaa, pasipokuwa na uhai, mahali pa kuishi. Maana yake kila kinachofanyika badala ya kuongezeka kinapukutika, baadaye kinakufa. Ndio maana ya agano la maji yaliyo hai yanayosababisha ustawi, afya, ulinzi, kufanikiwa, baraka, maongezeko na kadhalika. Ndio maana tumeona kwenye kitabu cha Yeremia hapa anaainisha mtu ambaye anamtumainia mwanadamu, anaenda kwa mganga kichaa. Nasema mganga kichaa kwa sababu vitu anavyovifanya ni vya kichaa. Huwezi kwenda unakatakata mamiti, unakausha kausha mamiti, unavaavaa marubega, unavaavaa manguo mekundu, manguo meusi, mikuki, mishale, unaanika, unaweka nje, mavikombe, mamini, mavibuyu, unaongea ongea, unatematema mate, alafu unamwendea mtu wa namna ile. Hata darasa la kwanza hajasoma. Kama alisoma sana sana akabahatika darasa la 4 au la 7. Na hata kama ni darasa la 12 bado yule ni sio mtu, ni pepo. Usiwaendee pepo. Na Biblia inatukataza tusiende kwa wapunga pepo au watu wanaopandisha mapepo. Haleluya. Kwa hiyo tunaona madhara ya kukosa agano la maji ya uzima. Tunapovunja yale maagano ya uharibifu ambayo yanasababisha mateso au mikataba, mashtaka kwenye kizazi au vizazi, tunapokea maji yaliyo hai au maji ya uzima ambayo ni agano jipya ambalo linatokana na huyu Yesu. Unapokataa kulipokea agano jipya na kuyanywa maji yaliyo hai ambayo ni maji ya uzima, basi unatembea katika laana ya vifungo. Ndio maana watu wana vifungo vingi ambavyo haviishi. Toka nimeanza kuombea watu wa Kahama waliokuwa na mamizimu, masamba, kwetu kule anaita nchweke, ni wengi mno, na wengine mpaka leo hawajawahi kukubali kufunguliwa, bado wanaendelea na maisha yale yale. Wanapoteza watoto wao, wanapoteza waume zao, wanapoteza ndoa zao kwa sababu ya maagano mabovu ambayo yanasababishwa na kukosa agano la maji ya uzima. Kwa hivyo tunaona maisha ya mtu aliye katika mazingira haya ya kukosa maji yaliyo hai au maji ya uzima ni mtu aliyekata tamaa kabisa. Ukiona mtu anaenda kwa mganga ni mtu aliyekata tamaa. Jana nilikuwa nimeenda mahali nikakuta binti, inawezekana pengine alishaokoka, kakosa wachumba, kainamishwa pale, amefunikwa na linguo jeusi. Na alipomaliza akajua Mwemezi labda ataniona, kakimbia na bodaboda karibu waanguke. Pengine ni mtu aliyekwisha okoka. Anapoenda kufanyia matambiko hayo, maibada yake ya kipepo ni paovyo tu. Yani mpaka mimi nawashangaa watu wa Kahama. Mtu mwenyewe anayewaagua anavyofanana ni kichaa. Anatembea anatematema mate barabarani. Sasa hebu niambie, huyo mtu kweli anaweza akakuagua ukapata ustawi kwenye maisha yako?
Ye mwenyewe kana ana tatizo hapa.
Yeye ana tatizo. Unamkuta anakatakata mamiti huko porini, yuko anakatakata mamiti, anaokota okota, akiona kifuniko anakichukua, anaenda anakibandika pale, akikuta tambara analichukua analiweka pale. Si wanaokotaga makopo si vichaa? Sasa wewe unaenda kwa kichaa kweli akuague? Mtu mmoja jana wakati tuko kwenye kipindi hapa alinitumia message. Akasema, Mwemezi, sisi huku kuna wachungaji wanaenda kwa waganga. Ina maana wanatumia nguvu za giza. Sisi washirika tukiwaambia mbona mnaenda kwa waganga, sema ukisema utakufa, anamtishia. Hivi kweli mimi hapa Mwemezi naweza nikaenda kwa Karumanzira kwa mwanamke kama yule chizi, alafu nikainama akaniinamisha akanifunika linguo jeusi? Maana yake huko gizani ni mambo ya giza, alafu unasimama madhabahuni unaita jina la Yesu. Biblia inasema kila alitajaye jina la Bwana na aache uovu.
Kweli.
Sasa hebu niambie wewe mchungaji unaenda kwa mganga akusaidie nini? Ina maana Yesu wako amekufa.
Hayupo. Ndio maana watu wako kwenye misalaba hawaioni ile misalaba ikizaa matunda, hawalioni neno la Mungu, hawaoni agano la Mungu likitenda kazi, kwa sababu wanakaa kwenye nchi isiyokaliwa na watu. Na hapa Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake. Unapoenda kutafuta uganga au kutafuta ndagu, unamtegemea mwanadamu, unaishi chini ya agano la laana. Maana yako maagano mawili, agano la uzima na agano la laana. Agano la uzima ni kubarikiwa, ni kustawi, lakini agano la laana ni kuishi maisha ya tabu, ya jangwani. Turudi pale, maana atakuwa kama mtu fukara nyikani. Unaona, mtu fukara nyikani anakaa nyikani ambako hakuna kitu, hakuna uhai, hakuna ustawi, na anakuwa fukara nyikani. Nabii Eliya aliyeweza kumjengea Mungu madhabahu na baada ya matoleo ya yale matatu ya maji aliyomwaga kwenye ile madhabahu aliyoijenga, lilikuwa ni sawasawa na mwili, damu na roho ya yule ng'ombe aliyetolewa kwenye ile madhabahu na yakamwagwa maji. Madhabahu baada ya matoleo ya yale madhabahu na baada ya matoleo ya yale matatu ambayo ni mwili, damu na roho ya yule ng'ombe, aliagiza toleo lingine la nne ambalo lilikuwa ni la maji, mapipa 12. Naona kuna kitu kwenye mapipa 12 juu ya madhabahu. Hapo ndipo tunapopata namba 12 ya maji ambayo tunatembea nayo katika ufunuo huu. Mwanadamu aliumbwa kwa vitu viwili, mwili na roho, na kila upande una namna yake ya kutunzwa na namna yake ya kuangamizwa, na kila kimoja kina namna yake ya kupata uzima na namna yake ya kupata mauti. Mambo haya, mambo mawili, mwili na roho. Kuna uzima na pia kuna mauti. Kwa mfano, mwili unatunzwa kwa vyakula vya kimwili au vya mwilini na maji ya mwilini. Vivyo hivyo unaharibiwa kwa vitu vya kimwili. Mwili ukikosa chakula, maana yake kuna uharibifu kutokana na kukosa kile kitu cha kimwili kinachotunza kingine. Na tunaona watu wengi hawajui kwamba pesa haziwezi kukupa uzima. Yesu anazungumza kwenye kitabu cha Injili ya Luka. Yesu anafundisha juu ya kujilinda na choyo. Anasema uzima wa mtu hauko katika wingi wa vitu alivyo navyo. Unaweza ukawa na mali nyingi, unaweza ukawa na utajiri, yaani wewe hapa benki zote wanakujua na fedha nyingi zimewekwa humo ndani. Una magari, una nyumba nzuri kule Mburu, wapi Nyakato, lakini bado hazikupi kila kitu, haziwezi kukupa kila kitu. Kwa hivyo bado utakuwa na kiu ya vitu vingine. Na utajiri wa afya uliweza kumdanganya yule tajiri ambaye alikuwa amemweka Lazaro kwenye mlango wake, anarambwa vidonda na mbwa wake, na pia anakula makombo. Na pengine utajiri mwingi unawadanganya watu. Mtu akishatajirika anasema amefanikiwa. Anaona watu wasiofanikiwa ni wajinga. Kuna watu ambao wanatamani wapate pesa hata kwa kuuza watoto wao. Yaani yuko tayari hata kumtoa mtoto wake kafara. Anamuuza. Unaona mtoto anatumbukia. Ngoja niwaambie, watoto wanapotumbukia kwenye makaro ya maji, sio kwamba wametumbukia kwa bahati mbaya. Kuna majini yanaitwa chunusi, yanawekwa kwa ajili ya kunyonya damu za wale watoto, wanatolewa kama kafara. Yaani mtoto anapotea, anazikwa, anaonekana kama amezikwa, kumbe amepelekwa kwenye maeneo ya mateso kwa ajili ya kuzalisha fedha au mali. Kwa hiyo matajiri wengi huwa wanafikiri afya inaweza ikanunuliwa au wakadanganyika kwa kuwa na afya za kudumu. Haiwasaidii. Hata kama una daktari wako, hata kama una mwanasheria wako, hata kama una hakimu wako na polisi wako, haiwezi kukusaidia. Hata kama unakula lishe bora, kuna watu wanajua kufundisha chakula lishe.
Wanajua ukila hivi, ukanywa hivi, unakuwa na hivi. Ni kweli ni vizuri, tunaweza tukala na lishe nzuri, tukala vizuri, ni kweli, lakini havidumu. Ni kweli au sio kweli?
Ni ukweli.
Na walikuwa na wingi wa matibabu aliyokuwa nao huyu tajiri. Hakuwa na haja ya kumtafuta mtu mwingine wa kumpa uzima, bali yeye alikuwa anajitosheleza. Waliweza kukata kiu yake, madaktari, sijui wanasheria na kadhalika. Walijinufaisha kwa wingi wa anasa walizozitumainia. Waliona zinatosha, zinaweza kuwapa amani na furaha na raha, hivyo walipuuzia amani idumuyo inayotoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Utajiri wa Yesu huwa haufi na hauwezi kufilisika kwa sababu ni wa rohoni. Ndio maana tunazungumzia maji yaliyo hai ya kustawisha roho yako. Na tunaona utajiri wa huyu tajiri na mambo yake yote, marafiki, ndugu, jamaa, mali na afya na kadhalika alivyokuwa navyo. Hakuna hata moja baada ya kufa viliweza kufanikiwa kuweza kukatisha kiu yake ya kuishi maisha rahani. Na tunaona hata wale marafiki zake ambao walikuwa na msifu, wanamuinua, hawakumsaidia asife. Jambo hilo alikuja kuligundua baada ya kufa. Na ndio maana hapa analia akitaka tone moja la maji ya uzima. Ndugu, hayo maji yalivyo na thamani kubwa baada ya kufa, utatamani tone moja hutaliona. Leo hii unaweza kuona mtu baada ya kupatwa na mabaya, aidha akaambiwa na daktari ugonjwa alionao unaweza ukasababisha kifo baada ya mwezi mmoja ujao. Utaona mtu huyo kama alikuwa sio Mkristo anaanza kuhangaika kumtafuta Mungu. Kuna mtu mmoja alikuwa anamwambia binti yake, unamfanya mtu wa Mungu kuwa Mungu, nisikilize mimi. Yaani mimi ninaingizwa kwenye matatizo yake ya tamaa yake ya fedha, ili mimi nisimshauri yule mtoto atumie akili yake vizuri ya maamuzi yake. Mimi naanza kutukanwa wakati mimi huyo mtoto sikumzaa, ila nilimuokoa, nimemuombea akastawi, na hata wanavyomuona hivi ni neema ya Mungu tu. Kwa hivyo wewe usitumainie fedha wala mali ulizonazo ukadhani zitakupa uzima wa milele. Na kuna watu ambao wanadhihaki wokovu, kuna watu wanaodhihaki uzima wa milele. Ndio dalili ya kiu halisi aliyokutana nayo yule baba aliyekuwa kule kwenye jehanamu. Na usianze kuhangaika kumtafuta mchungaji. Na leo mimi baada ya ushuhuda hapo, zinapotolewa zile nukuu za shuhuda, ninapokea simu nyingi za watu. Oh, mimi sijazaa miaka sijui mingapi, mwanaume ameniacha, nina ukimwi, sijui nini. Wakati alipokuwa anakula matunda anajirusha huko, ana kiuno kinafanana kama embe dodo, alikuwa hakumbuki habari za Mungu. Wakati alipokuwa na mguu wa chupa ya Fanta hakujua. Wakati alipokuwa anatikisa, anaitwa Mama Tikisa, hakujua kwamba kuna siku atakonda, kuna siku atabaki sekeretoni. Lakini baada ya kuanza kugundua kwamba amepoteza ile aiba yake na anapoteza hadhi kwa watu, ameenda kwa waganga wamemfilisi, ndiye anarudi kwa Yesu. Mchungaji mmoja, nimalize hivi, alikuwa anamzika mtoto wa mchungaji mmoja wa kanisa fulani kule Dar es Salaam. Walikuwa majirani zangu. Wakati anahubiri akasema hivi, mimi nina kanuni. Kanuni yangu ni hii. Unakuja kwa Yesu una nini?
Takuwa na mali na mali.
Sikiliza sasa anavyoanza kusema. Ulikuwa na mali ndiyo. Ulikuwa mnene ndiyo. Nyama zimeenda wapi? Anamuuliza. Nimeugua, ninaumwa. Nyama zimeenda wapi? Zimeisha. Pesa zimeisha. Kwa hiyo unakuja kwa Yesu bila nyama. Unakuja kwa Yesu bila fedha.
Nenda kavichukue vile vyote ulivyokuwa unatumia ulete kwa Yesu kwanza. Yule jamaa anaanza kuchanganyika, mimi sipokei watu waliokonda. Umekonda kiroho, umekonda kimwili, umekonda kipesa. Sasa mimi nahudumia watu wenye nyama, na Yesu anataka watu walio na nyama. Kama wewe umekongoroka ndio naenda kwa Yesu. Nataka nimtumikie Mungu, akiniponya nitamtumikia Mungu. Sinawasikia watu kwenye ushuhuda leo hawamo kanisani. Si walikuwa wanasimama hapa madhabahu hii hapa. Mimi madhabahu hii na Mungu wa mahali hapa akiniponya mimi sitatoka hapa, nitamtumikia. Sasa nyama zikirudi, anarudi kule kwa mama Tikisa.
Wanasahau.
Anasahau. Hapo sasa ndio matusi yanaanza, Mwemezi anaanza kutukanwa sasa. Mwemezi nani? Huyo ni mwanadamu tu, hamna lolote. Sawa. Mungu akubariki sana wana wa Mungu. Basi Mungu awabariki. Ndio namaliza kwa mfano huo. Usiende kwa Yesu ukiwa umekongoroka. Yanywe maji yaliyo hai sasa hivi ili upate uzima. Na hayo maji yaliyo hai yatavunja agano la mateso au la mashtaka kwenye maisha yako. Mungu akubariki.
Amina. Shukrani sana. Huyo ni mtu wa Mungu kahitimisha hivyo katika somo linalosema agano la maji ya uzima. Leo ameweza kutupitisha hapo, na imani pia tumeweza kufahamu na kufunguliwa pia na kuweza kuelimishwa kuhusiana na agano la maji ya uzima. Wapendwa katika Bwana, sisi bado tuko pamoja, nuru ya Kristo zidi kutuangazia. Kesho pia mtu wa Mungu atarudi tena hapa kwa ajili ya kuendelea na mafundisho ambayo wanaendelea kuyatoa hapa kupitia kwenye Pata Ufahamu. Baadaye nitakuja kusoma kile ambacho umekiandika hapa, na nafasi bado unayo, unaweza kuandika meseji yako, nitaisoma kupitia 0767862775 na 0688105435. Unachokisikiliza ni Kifungua Kinywa. Mimi ni John Ngolo. Bwana Yesu apewe sifa.